Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninapenda kukualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Tumekuwa tukitembea katika mfululizo wa masomo yetu ya Kesha la Asubuhi mwaka huu, na katika mwaka huu tuna somo linalosema imani iokoayo. Leo ni Machi 3 mwaka ni 2024. Kabla tujalianza somo letu siku ya leo, nikualike tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninasema asante kwa ajili ya siku hii njema ya leo. Ninasema asante kwa sababu ya upendo wako na rehema zako nyingi maishani mwetu. Ninakushukuru kwa kuwa umetulinda sisi wana wako na binti zako. Ninakushukuru kwa sababu umetupatia nafasi ya pekee ambayo wengi walitamani kuipata lakini hawakupata nafasi hiyo. Kwa nafasi hii ambayo umetupatia siku ya leo, hebu Roho wako Mtakatifu aende pamoja nasi tunapojifunza somo hili, akatufundishe kuyashika haya tujifunzayo, katika jina la Yesu, amina. Katika Machi 3 mwaka 2024, somo linasema kiburi hutangulia anguko. Mwandishi anasema katika Mithali 16 aya ile ya 18, kiburi hutangulia uangamivu na roho yenye kutakabali hutangulia maanguko. Shetani alianguka kwa sababu ya tamaa yake ya kuwa kama Mungu. Alitamani kuingia katika mashauri na makusudio ya Mungu ambayo alitengwa nayo kwa kutokuwa na uwezo wake mwenyewe kama kiumbe aliyeumbwa kufahamu hekima ya yule asiye na kikomo. Ilikuwa ni kiburi cha tamaa hii ambacho kiliongoza katika uasi wake, na kwa namna hiyo hiyo anatafuta kusababisha uharibifu wa mwanadamu. Dhambi ilianzia katika kutaka ukuu. Lusifa, kerubi afunikaye, alitamani kuwa wa kwanza mbinguni. Alitafuta kupata umiliki wa viumbe vya mbinguni ili kuwatenga mbali na muumba wao na ili kujipatia yeye mwenyewe heshima yao kuu. Hivyo basi alimuwasilisha Mungu vibaya, akimchukulia Mungu kuwa na tamaa ya kujikweza. Alitafuta kumpandikizia Mungu mwenye upendo tabia zake mwenyewe zilizo mbaya. Laiti kama Lusifa angetamani kuwa kama Mungu aliye juu, kamwe asingeliachilia nafasi yake aliyopewa mbinguni, kwa kuwa roho ya Mungu aliye juu hudhihirishwa katika huduma isiyo na ubinafsi. Lusifa alitamani uweza wa Mungu, lakini siyo tabia yake. Alijitafutia yeye mwenyewe cheo cha juu zaidi, na kila kiumbe anayechochewa na roho wake atafanya vivyo hivyo. Kila mara kiburi na tamaa vinapoendekezwa, maisha yanaharibika. Kwa maana kiburi, kutohisi kuwa na uhitaji, hufunga moyo dhidi ya baraka zisizo na kikomo za mbinguni. Kiburi cha moyo ni sifa ya tabia mbaya ya kutisha. Kiburi hutangulia uangamivu. Hili ni kweli katika familia, kanisa na kwa taifa. Watu wa Mungu wanapaswa kunyenyekeana wao kwa wao, washauriane wao kwa wao, kiasi kwamba ukosefu wa mmoja utoshelezwe na utoshelevu wa mwingine. Mungu anachukia kiburi, na wote wenye kiburi na watenda mabaya watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza. Mjifunze kwangu, Yesu alisema, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu, sura ile ya 11, aya ile ya 29. Kumbuka leo ni Machi 3 na somo linasema kiburi hutangulia anguko. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Mithali 16 aya ile ya 18. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.